Nimetembelea hii hospitali. Hii ni kama hospitali ya 38 napata bahati ya kuitembelea na ujenzi unaoendelea. Hii hospitali inaweza ikawa ya kwanza kwa ubora wa ujenzi kuliko hospitali nyingine. Nimepita hapa, tatizo lenu moja tu, mmefyeka miti yote. Ujenzi unaenda vizuri, nimepita nimeangalia, angalau unaona watu wamejipanga, ujenzi unaonekana, dosari ndogo ndogo ni za kawaida zinarekebishika. Tunachotaka tu dosari zirekebishwe, iwekwe zile njia za kutembelea ndani humu bila kunyeshewa, na hapa pawekwe fensi. Lakini wananchi, pandeni miti. Hospitali hii ni ya kwenu, sio ya hawa watumishi wa afya waliopo hapa. Wanaotibiwa ni nani? Ni watumishi au ni ninyi? Hapa mkipanda matunda tena sana, pandeni matunda mengi pale karibu na wodi ya mama na mtoto. Pandeni embe, maparachichi, mapapai, mananasi na kila kitu mnachoweza, ili mama akija hapa na uchungu, akienda pale akiwa anatembea tembea hivi wakati wa uchungu, embe likianguka si anainama kuokota? Akiinuka uchungu si unasubiri kidogo? Ukisubiri kidogo mambo yake si anamnyokea? Sasa nyinyi wakina baba hamtaki kupanda embe ili mama zetu wapate wajifungue bila uchungu mkubwa. Wangapi wananihakikishia watakuja kupanda miti hapa? Na msipande miti ya kawaida, pandeni miti ya matunda. Sawa? Mti wa kawaida ni mzuri, lakini wa matunda mzuri zaidi kwa sababu una faida mbili. Moja, kivuli; mbili, nini? Matunda. Na tatu, unatutengenezea oxygen na kutoa hewa chafu, si ndio? Sasa faida tatu za mti mmoja, si ndio tunachotaka? Ndugu zangu, nipongeze pia kwa kuanza kwa huduma. Nimeona huduma za nje zimeanza pamoja na huduma za wodi ya mama na mtoto pamoja na theater. Hongereni sana. Hapa ni mahali pa kwanza nilipoenda kwenye hospitali 38 za wilaya nilizotembelea, ambapo pamoja na kwamba ujenzi unaendelea, theater imeanza kazi, wakina mama wanajifungua na operation zinaendelea kama kawaida. Hongera mkurugenzi, hongera mkuu wa wilaya, hongera baraza la madiwani na mwenyekiti. Hapa ndio matokeo yametafutwa kweli. Sehemu nyingine tumeenda tumekuta hospitali wamejenga, wameletewa bilioni 3. Unajua bilioni 3, yani milioni 3,000, si ndio maana yake? Sasa mmeletewa milioni 3,000, wananchi bado wanapitiliza kwenda mbali kwenda kupata huduma. Nani anaona thamani ya hiyo pesa? Nani anaona uzuri wa hiyo pesa? Nani anaona tija ya hiyo pesa? Hakuna. Kila mtu. Nikaanza kutafakari, nimwambie mama, namuomba na mimi mtoto niende naye kidogo, tusafiri safiri naye. Nimefurahi kweli kuona mtoto pale amepatikana kwenye hospitali hii. Kwa hiyo hospitali ya wilaya hii ya Singida vijijini imeanza kutoa matunda. Wameniambia mmeshafanya operation ngapi za uzazi? Hata moja bado? Bado. Sasa mbona umetuzuia tusiende kule? Kumbe hamna kitu. Lakini mnaanza lini? Kwa hiyo ni kwamba haijapatikana. Aha. Wananiambia mambo ya kumbe huko watu mnafanya mazoezi vizuri. Mambo yenu mazuri. Wengi mnajifungua kawaida, si ndio? Safi sana. Nimeambiwa pale pameandaliwa eneo la kujifungua hata kwa operation kama kutatokea changamoto ya kujifungua kawaida. Na wanasema wako timamu, wana daktari, wana wataalamu kwa ajili ya hilo. Hongereni sana. Mimi niwapongeze sana wananchi kwa fursa hii. Hicho ndio tunachotaka. Hapa nimeona mna ICU lakini hamna emergency. Nimeshapata fedha za emergency. Sasa mimi nitaenda kusukuma pia mletewe fedha za emergency. Nataka hapa muwe na wodi ya dharura, ili hapa pasitumike kama dharura, hapa patumike kwenye magonjwa nini? Kwa wagonjwa mahututi pekee.
Dharura pawe na vifaa vinavyoendana na huduma ya dharura, na ICU iwe ni vifaa vinavyoendana na huduma ya ICU.